Kwa nini Doumbia sio muhimu kwenye kikosi hapo? Sababu hapo umemtoa Doumbia hapo.
Na nimemtoa Doumbia na sababu zangu. Sizi.
Sasa unamtoa vipi na yeye ndio anapiga kila pasi?
Ngoja nikwambie, kuna baadhi ya mechi Doumbia hazimfai.
Sasa hii mechi muhimu kwa Doumbia.
Of course unahitaji pasi.
Kwa sababu Doumbia aguse.
Umesikia? Ngoja nikwambie, Doumbia anahitaji, yani unajua Doumbia ni mchezaji ambaye akupi kitu cha ajabu wakati ambapo jambo la ajabu linahitajika.
One touch achia.
Si kama unaelewa? Yaani akupi jambo la ajabu wakati hiyo ajabu yenyewe inahitajika itokee. Si unaelewa? Yaani kuna wakati Doumbia anakuwa muoga hata kuingia.
Mimi
Yaani unapokuwa kiungo mshambuliaji, kuna ngoja nikwambie.
Doumbia muoga haweki mguu afanye nini Doumbia?
Yaani anataka kugusa na kuondoka. Na hakupi maajabu ukifananisha ukimchukua Doumbia, sawa, mchanga mweke na nani na mwamba wa Zanzibar nani, Mudathir.
Mudathir
Mudathir atakupa maajabu wakati wowote.
Mimi Sizi.
Doumbia mpaka dakika hii mimi hajanifanya nianze kuona kama ni mchezaji ambaye katupa quality ya ile ambayo hakumsifia.
Nitakupa sababu.
Kwa sababu jamani, kwa sababu
Nitakupa sababu kwa nini
Lakini si ana vionjo vyake huko ni mpira Doumbia akicheza.
Mariam, ili uwe namba 10 mzuri, kitu cha kwanza Siza, unatakiwa uwe aware na eneo lako unalofanyaje, unalocheza. Uwe na mpira, usiwe na mpira.
Usiwe na mpira.
Usipokuwa na mpira kwenye namba 10, manake wewe unatengeneza mazingira either kuwa third man ambaye unatengeneza option ya timu yako kumiliki wakati timu ina mpira kwenye eneo la juu. Kama hauna mpira, manake wewe unakuwa third man runner ambaye unakiona anachokifanyaga Mudathir haya anapofunga yale magoli.
Ana move.
Manake zile movement nanili Mohamed Doumbia hana.
Kwa hiyo
Akija kwenye eneo la namba 8 sasa ambalo amesogezwa. Moja, yes anapiga pasi lakini hamiliki mchezo. Yani sio yule ambaye anaweza akadictate tempo ya mchezo.
akamove.
Lakini kitu kingine kwenye eneo la defensive organization kama namba 8 unahitajika timu ikiwa haina mpira utengeneze mazingira mazuri ya kuisaidia timu kiulinzi. Hana hizo attribute. Kwa sasa kama hana hizo attribute na timu inakutana na wachezaji wenye quality kama kina Himid kwenye eneo la kiungo, amezungumzia Lugano.
Na Doumbia mpira, yani timu ikiwa na kasi, yani kama mnapelekewa pressure, hana msaada.